Kongamano la kila mwaka linalowaleta pamoja wadau katika sekta ya utalii linaendelea mjini Johannesburg nchini Afrika Kusini. Sekta hiyo iliathirika pakubwa kutokana na janga la Corona na mataifa mengi barani Afrika bado yanaweka juhudi za kufufua sekta hiyo muhimu. Kenya ni miongoni mwa mataifa 22 barani Afrika yanayoshiriki kwenye kongamano hilo.
Open!
Kongamano la Meetings Africa linaloendelea mjini Johannesburg, Afrika Kusini ni mkutano ambao unatoa fursa kwa wadau wa sekta ya utalii kutoka mataifa tofauti barani Afrika kuonyesha yaliyomo kwao kuhusu utalii. Hii ikiwa ni katika juhudi za kutafuta soko barani na pia katika mataifa ya kigeni.
Meetings Africa is a platform that brings everybody together, one place at the same time. So it's what you could do over a whole year. You can do it in 2 days, and that's what makes it so effective.
Mwaka huu kuna wawakilishi 325 kutoka mataifa 22 barani Afrika na wengine zaidi ya 370 kutoka maeneo mengine duniani.
This is where you come to get business for conferencing, for exhibition, but also to sell your destinations. When people come for a conference to your country, there's a before, during, and after. What are they doing? We're engaging them to enjoy Kenya.
Tofauti na miaka ya awali, mwaka huu waandalizi wametoa nafasi kwenye biashara ndogo ndogo na za wastani kuonyesha bidhaa zao hapa. Wenye biashara hizi wameondolewa ada ya kushiriki katika kongamano hili.
MICE is just growing in Uganda, and so most of the members on this stand you will find they are participating in a MICE Expo for the first time. So most of them are small scale.
Miongoni mwa mataifa yaliyotuma wawakilishi hapa ni Kenya, lengo likiwa ni kutafuta soko na wateja wa kufika nchini kwa utalii.
We've been coming for Meetings Africa for a number of years. We normally bring partners with us. These partners are a wholesale one-stop shop destination Kenya.
Sekta hii nchini Kenya imeanza kuinuka baada ya kuathirika pakubwa na janga la COVID-19. Mwaka jana pekee mapato ya sekta hii ilipanda kwa asilimia 83 hadi shilingi bilioni 268, huku kukiwa na matumaini kuwa mapato yataongezeka zaidi mwaka huu.